Kufichua maovu. Wadau wa sekta ya afya katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera wameshauri uboreshwaji wa zahanati, vituo vya afya pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo ili kuihamasisha jamii kujiunga na mfuko wa bima ya afya pamoja na afya jamii kwa idadi kubwa. Wadau hao wamesema hayo katika mafunzo maalum ya kuihamasisha jamii kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF iliyotolewa na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa kushirikiana na mbunge wa Biharamulo Magharibi Oscar Mukasa. Charles Mwebea kutoka Kagera ana taarifa zaidi.
Katika mafunzo hayo hoja mbalimbali zinajitokeza, kubwa ni uhaba na huduma hafifu katika zahanati na vituo vya afya pamoja na ukosefu wa hospitali ya wilaya ya Biharamulo ambapo jamii hupata matibabu kwenye vituo vya watu binafsi. Wadau hao wanasema kuwa kutokuwepo kwa dawa muhimu katika vituo vya afya na ukosefu wa baadhi ya vipimo pamoja na kutokupewa kipaumbele kwa wenye bima huwafanya wananchi kutojiunga na mifuko ya bima ya afya.
Zinapotolewa oda za madawa na wataalamu wetu wa dispensary, matokeo yake zile oda zinakuja, dawa zingine hazipo. Je, mwananchi aliyechangia bima ya afya anafaidikaje na fedha yake hiyo, ingawa fedha haiji kwa muda mwafaka na kufuatilia oda iliyokuwa imewekwa?
Serikali ni namna gani mtatumia njia ya kueleza watu wajiunge na bima ya afya, kwa sababu kila kitu anapoenda pale anaenda kukikosa. Sasa mimi ningeshauri mfanye utaratibu ni namna gani ambavyo mapungufu ya maabara kwenye zahanati zetu mkaweka mahusiano na zahanati za watu binafsi, wadau hao waliolipa bima ya afya wakawa wanaenda kupima na kupata majibu kutoka.
Hata kama una pesa taslimu imelipwa na wanachama, huruhusiwi kununua dawa popote mpaka huyu mwagizaji MSD ndiye anayeweza kutoa idhini ya kununua dawa.
Mkuu wa wilaya ya Biharamulo Dari Rwegasira anaitaka jamii kutambua umuhimu wa mfuko wa bima ya afya.
Jogoo mkubwa anafika 19,000 na wako watu wanauza jogoo moja 20,000 na watu wananunua. Kwa hiyo 15,000 ya bima ya afya ambayo wewe ukilipa katika kaya watu sita wananufaika, na kwa mwaka mzima ni kitu kidogo sana. Amesema
Mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi Oscar Mukasa anaelezea uwepo wa changamoto kubwa ya ukosefu wa dawa katika vituo vingi vya afya wilayani humo.
Kubwa ni ile ya mtu amejiunga na bima ya afya, anakwenda kwenye kituo cha afya, anapata huduma ya ushauri wa daktari, lakini hapati dawa kwa sababu imekwisha. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa mimi nimeongea na watu wa NHIF ili waje tuweze kukaa na viongozi wa dini. Kwanza viongozi wa dini wakiwa kama wawakilishi wa wananchi waelewe maana ya bima ya afya ni nini. Wakishaelewa waeleze changamoto zilizopo, zipi ziko ndani ya uwezo wa halmashauri tuzitatue hapa, zipi ziko ndani ya uwezo wa mfuko wa bima tuzitatue kwa ngazi hiyo, na zipi ni za ngazi ya kitaifa, ili mimi kama mbunge niende kushirikiana na wabunge wengine kuzitatua kwa ngazi ya kitaifa.
Charles Mwebea, TBC, Biharamulo, Kagera.